Mipango yao ilivyo kuelekea katika mechi hii, na swali langu la kwanza nimemuuliza vipi vijana wamewasili huko salama ama namna gani na wamejipangaje? Maana mechi iliyopita pale Mkwakwani hawakutoka salama, safari hii wamejipangaje? Hassan Bumbuli.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tunakwenda Tanga kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo hatujui kama wana rekodi hiyo au wana ni rekodi ya kujivunia. Na sisi tunafahamu kwamba Coastal Union wana mchezo mmoja tu ambao huwa wanacheza kwa msimu mzima, na mchezo wenyewe ni dhidi ya Young Africans na unaofanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo wakishamaliza hii mechi, nadhani wao kwao ligi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo tunakwenda kupambana nao na wasitegemee yaliyotokea mwaka jana, basi na mwaka huu watayapata. Kwa hiyo mwaka huu kuna different style ambayo tunakwenda nayo, lakini tunakwenda na kikosi tofauti pia na wachezaji tofauti wengi. Kwa hiyo tegemee tu kwamba kuna mabadiliko makubwa sana, na wao wasitegemee kwamba watakalia kutumia lile la mazoea kila siku. Kwa mazoea ndio ambao linamwangusha Mkwezi, kwa hiyo wasije wakalizoea sana, mwaka huu nitawaangusha.
Na hadi hivi sasa tunavyozungumza, kikosi kimeshawasili Tanga ama kimeondoka asubuhi hii kuelekea Tanga?
Mambo ya kuwasili Tanga, mambo ya kufika Tanga, kuondoka, hayo tuachieni, lakini mjue kwamba kikosi kitafika Tanga, kitacheza na tutashinda mchezo wa Tanga.
Mbona mnaweka usiri mkubwa sana? Hofu yenu ni nini?
Wala hakuna usiri, wala hakuna usiri, lakini kwamba haya mambo ya kuondoka kwenda Tanga, kufika Tanga, hayo wetu tuachie, tutasema, lakini kikosi tutakiona Tanga kati ya leo na kesho, tutafanya mazoezi na tutacheza mpira.
Kwa hiyo wananchi unawaambia nini wale ambao wako Tanga na walioko Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima?
Kwanza saa 5 tuna jambo letu pale Mkonge, na pale nani Tanga Beach Resort, na jambo letu pale. Alafu leo tutakuwa na activation na usajili wa matawi utaendelea, usajili wa wanachama utaendelea pale Tanga kuanzia kesho na kesho kutwa siku ya mechi. Kwa hiyo Wanatanga, Wanayanga ambao wako Tanga na wilaya zake za Tanga, Pangani, wote tukutane pale uwanja wa Mkwakwani. Moja, tukatimize lengo la kupata pointi tatu, lakini la pili tukafanya usajili wa kuwa wanachama rasmi wa klabu yetu pendwa ya Yanga.
Khalid Aucho piga pasi ya kunyunyiza, lakini wanakataa, inawekwa tena kwa kichwa. Feisal Fei Toto anawarejesha katika matumaini mashabiki wa Yanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Shangwe na vibe limeamka tena, walikuwa hawajakufa, walisinzia tu, na sasa wamerejea tena katika kile ambacho mara zote hukijia katika uwanja wa Nelson Mandela. Hawa ni wananchi, hawa ni Young Africans. Huyu ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye anarejesha furaha ya Yanga katika uwanja wa Nelson Mandela. Walijisahau Tanzania Prisons, akauweka Khalid Aucho, wakakataa ukaekwa tena. Feisal Salum Abdallah akawaambia Tanzania Prisons, daima mate hayakati kiu, 1-1.
Haya, Feisal Salum alihitimisha michuano ya Kombe la Mapinduzi na bao moja, eh? Sikafunga bao moja kule
Zidi ya watu wa kwao kule kule tena akashangilia.
KMKM.
Fei bwana.
Dhidi ya KMKM. Ligi hiyo ya soka Tanzania bara. Kwanza tumetoka kumsikiliza Hassan Bumbuli. Yanga inaonekana kama wameweka usiri kama wapo kule au namna gani, lakini inaonekana wako Tanga kwa sababu hata press ya leo ambayo ina nanili
Wewe sikia shauri yao.
iko Tanga.
Kwa mujibu wa kanuni, sheria, taratibu, wanahitajika kwenye nini ile ya mwanzo pre-match na kwenye mechi wako wapi nini haituhusu, shauri sawa.
Pre-match meeting.
Ile Tanga bwana, nitawapa siri moja. Wewe mzee wa Kudele, Tanga kuna barabara moja ya kuingilia kutoka huko. Kwa hiyo wanakutengeneza pale Hale pale.
Moja tu. Wakati tunaingia
Sijui ndio maana Yanga fanya siri. Sasa kuna barabara ndio inatengenezwa ya Pangani huko. Kwa watu wakati huo ukicheza na Sports au Coast, wanakuambia pale lazima mtapita tu.
ukuta wamezungukia huko.
Mbona Dar es Salaam mnaweza mkaamua mpitie Bagamoyo, mpitie kule. Leo kana Yanga mfanya siri sasa. Alafu Tanga uende kwa ndege.
Yeah.
Kuruka ngumu.
Ni ngumu.
Walichokiweka pale Hale sijui pale mbele ya Segera pale.
Lakini inaonekana wanajua kabisa kwamba wakienda kukutana na Coast inakuwa sio mechi nyepesi, sio mechi rahisi. Na hii ni mechi ya wagosi wao kutaka kuendeleza undava wao nyumbani.
Wagosi nao wana kocha yule. Wako vizuri vizuri.
Ukiwaangalia wagosi wanaweza wakawa kikwazo kwa wananchi kuondoka na alama tatu this weekend.
Semedo.
Mpira bwana ulivyokuwa, mpira bwana ulivyo ya hata hivyo alikuwa
Lakini ukumbuke Isa Abushea ameshaondoka.
Hapati nafasi.
Hatumiki sana. Mpira bwana ulivyokuwa una mambo yake. Leo ukasema ikawa mechi ikawa ngumu sana kwa Yanga, alafu baadaye unaenda kuiangalia ikawa rahisi sana, ukaanza kusema hey, hivyo Wagoski mmewakuta nini? That's football jinsi ilivyo. Yaani ndivyo ilivyo hivyo. Yaani kuna muda unaweza ukasema Coast msimu huu amecheza vizuri, hawaruhusu magoli mengi, wanazuia vizuri. Nafikiri kwenye magoli tu ndo hawana magoli mengi sana kutoka kwa wachezaji wao. Uganda inahitaji magoli afunge zaidi, Sopu, Beni, nani, inabidi wafunge sana magoli, lakini ukweli ni kwamba Yanga wakiwa on business kweli anaamua kucheza football, nafikiri Coast itabidi wawe na A+ game kuweza kupata matokeo chanya. Msimu huu Yanga ana timu nzuri sana.
Tofauti na msimu uliopita.
Ya, nafikiri pia kama kutokuwepo pia na Aucho uwanjani anawapa ile X factor, utulivu sana katikati ya kiwanja. Zawadi anafanya kazi nzuri sana, sijui akina nani wengine watafanya kazi nzuri sana, lakini nafikiri Aucho yuko level nyingine sana, na akiwepo uwanjani sio tu confidence inakuwepo kwa washambuliaji, hata kwa walinzi. Yani unaona hata wakina Bakari hawahofii ujue kumpa mpira, yani Aucho anajua ule mpira pale unaenda sehemu ambayo ni salama.
Miongoni mwa watu positive ambao wamechukulia positive sasa hivi wanapambana ni Zawadi, kwa sababu amejua ugumu wa ile nafasi anayocheza.
Yeah.
Hapa katikati amecheza kwa sababu Jobu kaenda kwa fullback, alafu Bangala karudi.
Hakukuwa na mtu yeah. Karudi.
Kwa hiyo na huo ndo mpambano ambao Jonas ameushinda Simba kwa miaka.